Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Fashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Faya ibadallahi usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha almuslimun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo Allah ametuamrisha kumcha yeye kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wale ambao wameamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na wala musife isipokuwa mufe hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui yetu ya leo ya khutuba insha Allahu taala, tutakuwa tukikumbushana fawaidu taqwa, faida zinazopatikana kwa ajili ya mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faida za uchamungu. Ndugu zangu katika imani, kila jambo tunalolifanya na kuliendea lina fawaid zake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na kwa upole wake juu yetu sisi waja wake, akajalia pia jambo la kumcha yeye, pamoja na kwamba ametuwajibisha, lakini ameliweka kuwa na faida, ili tunapolifanya jambo la uchamungu basi tujue ya kwamba tunatekeleza wajibu wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunapata faida kwa kule kufanya uchamungu wetu. Ilamu ayuha al-akhul muslim, tambua ewe ndugu yangu Muislamu, anna littaqwa fawaidun, ya kwamba unao uchamungu faida zake. Wa anna taqwa hiya alwasilatu aludhma, na kwamba uchamungu tutambue kwamba ndiyo njia kubwa kabisa linaili mardhati llahi tabaraka wa taala, njia kubwa na ni wasila pekee wa kuweza kupata ridhaa au radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, walqurbi min janabi, na pia uchamungu ndio njia ya kutufanya tuwe karibu na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, walfauzi bisaadati dunya wa karamati al-akhirah, na pia tutambue ya kwamba uchamungu ndiyo njia inayotupelekea sisi kufaulu na kufuzu kupata wema wa duniani na utukufu wa akhira. Wa hiya bughyatu salikin, na huo uchamungu ndiyo matarajio ya wote wenye kupita njia ya uchamungu kwa ajili ya kupata nafasi hiyo ya kupata wema wa dunia na utukufu wa akhira. Wa umniyatu dhakirin, lakini pia ndiyo matarajio ya wote wenye kumtukuza Allah, wenye kumkumbuka Allah na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadaful abidina wa zadu salihin, lakini pia tukumbuke ya kwamba uchamungu ndiyo lengo kubwa kwa wenye kufanya ibada. Wote wanafanya ibada, lengo lao kufikia daraja ya uchamungu, Na ndiyo maandalizi makubwa ya waja wema wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa ndiyo mashurufu yao. Kama ambavyo wewe unaweza kusafiri ukabeba maandalizi ya safari yako ya kusaidie ukiwa njiani mpaka kule unakokwenda, halikadhalika wale waja wema wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wamefanya uchamungu kuwa ndiyo maandalizi yao ya safari ya kuelekea kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye kiumbe ambaye Allah amemsamehe makosa yake aliyotangulia na yatakayofuata. Lakini yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru talabaha bida'awatihi alkathirati alma'thura, alikuwa anafanya wingi mno wa kuutafuta huo uchamungu kwa kuomba dua mbalimbali, dua nyingi ambazo zimepokelewa katika riwaya mbalimbali, lengo tu kwa ajili ya kuweza kuupata uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tukapendelea siku ya leo tutaje baadhi au tutaje fawaidu taqwa, faida za uchamungu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba uchamungu una faida na faida zake akazitaja ndani ya Qur'ani. Kila mmoja wetu aweze kutambua ya kwamba ukifanya uchamungu unatekeleza wajibu wako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini una faida kubwa ambazo utakazozichuma kwa kufanya uchamungu. Ama tukitaja kwa awamu ya kwanza ya faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faminha, miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala au miongoni mwa faida za uchamungu, alhifdhu, kupata hifadhi, kupata kulindwa kwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhifdhu walhirasatu min al'adai, unapata hifdhi, unahifadhiwa na Allah na unalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maadui wote. Alhifdhu walhirasatu min al'adai, unalindwa na unahifadhiwa kutokana na maadui wote. Na haya ameyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala biqaulih, pale aliposema jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Allah anasema wa in tasbiru, na ikiwa mutakuwa wavumilivu na ikiwa mutafanya subira, watattaqu, na mukawa wacha Mungu, Allah anasema la yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakitokudhuru nyie kitimbi chao chochote. La yadhurrukum kaiduhum shay'a, hakitokudhuru nyie, hakitowadhuru nyie kitimbi chao hao maadui zenu katika hali yoyote, hamtadhurika na vitimbi vya maadui. Hii ni faida ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba yoyote atakayejipamba na sifa ya subira kisha akawa na uchamungu, Allah anasema la yadhurrukum kaiduhum shay'a, yoyote yule adui yako, adui wa aina yoyote unayemjua wewe, anayetaka kukudhuru, kama tu utakuwa una sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hatoweza adui yako yoyote kukudhuru kwa kitu chochote. Wa amma alfaidatu thania, ama faida ya pili ya uchamungu. Faida ya kwanza tumeijua ya kwamba kuhifadhiwa na kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maadui zetu. Wa amma alfaidatu thania, ama faida ya pili, islahu alamali wa ghufranu dhunubi, ni kutengenezewa mambo yetu na kusamehewa makosa yetu tuliyoyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni faida itokanayo na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu fi ithbati hadha al-amr, Allah anasema katika kuthibitisha ya kwamba anayemcha Allah Mwenyezi Mungu umtengezea mambo yake na umsamehe makosa yake. Anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi wale ambao mmeamin, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na museme kauli zilizokuwa za haki.
Mkishafanya hivyo, mkiwa na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mukasema kauli za haki, kwa sababu miongoni mwa sifa za mcha Mungu ni kusema kauli zilizokuwa sahihi za haki. Natija yake na faida yake, Allah anasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Allah anasema mukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, faida mtakayoipata, wachilia mbali faida ya kuwa umetekeleza wajibu wako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anasema yuslih lakum a'malakum, ukimcha Allah basi Allah atakutengezea mambo yako. Wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini pia Allah atafuta makosa yenu. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, faida ya pili utakayoipata kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kusamehewa makosa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Hizi ni faida mbili miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutengezewa mambo yetu na kusamehewa makosa yetu. Na ukiyachunguza haya utayathibitisha watu wengi, japo sio wote, lakini wengi wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huwatengezea majambo yao. Wengine tunawaona wana maisha ya kawaida. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu huchukua kile anachokihitajia kwa ile siku yake anayoishi. Na ndio maana unaweza kuona baadhi ya watu wanamcha Allah lakini wana maisha ya chini. Si kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapa nafasi, la, lakini wao wameipa mgongo dunia. Na wapo wengine wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amewatengezea mambo yao na wanaendelea kustarehe katika ulimwengu huku wakiendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili ya kumcha Allah, ndugu zangu katika imani, islahul amali wa ghufranu dhunub, kutengenezewa mambo yetu na kusamehewa makosa yetu. Amma alfaidatu thalitha, ama faida ya tatu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa umetekeleza uwajibu wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata faida pia kwa kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Faida hii ndugu zangu katika imani, almahabba, kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu anatamani apendwe na yule anayemtamani yeye ampende. Wapo watu wanapenda au wanatamani wapendwe na watu wakubwa katika serikali. Wapo watu ambao wanatamani wapendwe na majirani zao. Wapo watu wanatamani wawe wanapendwa sana na mabosi wao wa kazi. Lakini pia wapo watu ambao tunapenda au tunatamani tupendwe sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida ya tatu katika faida za uchamungu, almahabbatu min qibali llahi subhanahu wa ta'ala, kupata mapenzi makubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na haya pia ameyathibitisha mwenyewe ndani ya Qur'ani akisema, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kumcha Allah, anawapenda wacha Mungu. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakupenda. Ama alfaidatu rabi'a, ama faida ya nne ndugu zangu katika imani ya ucha Mungu, al-ikram, kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupendwa na Mola, lakini pia unapata faida nyingine ya kwamba unatukuzwa, anakutukuza Allah duniani na akhira. Na haya pia ameyathibitisha Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba ukimcha Mwenyezi Mungu yeye atakutukuza, pale aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mtukufu zaidi kati yenu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule mcha Mungu zaidi kati yenu. Kwa hiyo yeyote anayetaka utukufu wa duniani na akhira, basi lazima ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akimcha Allah basi atakuwa ametekeleza wajibu wake mbele za Allah, lakini atakuwa amepata sifa ya al-karamu au al-ikram, kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah, katika ulimwengu lakini pia akhira.
Ama alfaidatu alkhamisa, ama faida ya tano ndugu zangu katika imani inayopatikana kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, albisharatu inda almaut, kupata bishara njema wakati wa kutoka roho. Kila mmoja wetu anatambua uzito wa siku ya mtu kutoka roho, na kila mmoja anatoka roho akiwa katika aina yake, kila mmoja ana sifa yake wakati wake wa kutoka na roho. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza ndani ya Qur'ani miongoni mwa faida za uchamungu, siku ya kutoka roho wewe inakuwa sio shida zako tena. Wewe unakuwa kama vile mtu ambaye anaenda katika sehemu ambayo umeitaka yeye mwenyewe kwenda katika wakati aliyohitaji yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, tambueni ya kwamba wafasi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu wao hapa duniani wala hawatakuja kuhuzunika akhira. Wakati unatoka roho hautakuwa na hofu ya aina yoyote, na ndio maana utakuta baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala yamutu wa huwa yatabassam, anakufa lakini wakati anatoka roho unakuta sura yake inakuwa na ishara ya tabasamu. Tunamuomba Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa waja kama hao. Hakuna yeyote ambaye anayemuasi Allah duniani alafu siku ya kufa akaweza kutabasamu, hakuna. Ataduruna ma maana tabassum inda khuruji al-arwah, munajua nini maana au miongoni mwa maana ya mtu anapotoka roho kutabasamu? Allah subhanahu wa ta'ala umfungulia panzia mja wake wakati anatoka roho. Kama ni mja wa kheri huona kheri zake, na kama ni wa shari huona shari zake. Utamkuta baadhi ya mtu au baadhi ya watu wanapotoka roho, basi anahangaika, atatizama kulia na kushoto, hataki kutazama sehemu moja. Miongoni mwa wanachuoni wanasema pale anapoonyeshwa sehemu atakayokwenda kuishi, sehemu atakayokwenda kufikia, na ni sehemu mbaya, hataki kuitazama. Fayanqalibu yaminan wa shamala, hugeuka wakati ule kushoto na kulia kwa ajili ya kukimbia kukiona kile anachokiona. Wa ma'al asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, akigeukia upande wa kulia, basi kile anachokikimbia mbele yake anakiona kipo kuliani kwake, na akigeukia kushoto, kile alichokikimbia kulia anakiona kushoto kwake. Ama alladhina yamutuna wa hum mutabassimun, ama wale ambao wanaokufa hali ya kuwa wanatabasamu. Faqala alulama, wanachuoni wanasema, fahina ma yushahidu masira, wakati anaposhuhudia mafikio yake baada ya kutoka duniani, pale anapofikia, na ni sehemu ambayo inafurahisha, sehemu yenye kumridhisha, basi anakuwa na tabasamu. Sio anatabasamu kwa kukusudia kuonyesha kwamba mimi natabasamu nioneke mkakamavu, la, inakuja automatically ile furaha anayoihisi wakati ule, maumivu ya kutoka roho yanapungua kiasi kwamba anajikuta tabasamu inakuja japokuwa anapitia katika sakaratul maut. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mtiririko wa leo tumeiweka kuwa ni faida ya tano, albishara inda almauti, kupata bishara njema wakati wa kutoka roho. Kwa hiyo Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, tambueni ya kwamba wafasi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana hofu wao wala hawatakuja kuhuzunika. Wakina nani hao wafasi wa Allah? Anatueleza ili tuwatambue, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wafasi wa Allah ni wale ambao wameamini kwa Allah na mtume wake, lakini baada ya kupata sifa ya iman, wakanu yattaqun, wakawa wao wanamcha sana Allah, wanafanya sana takwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema kwa nini hawa hawatakuwa na hofu? Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah, watakuwa wanapata bishara hawa katika maisha ya ulimwenguni, lakini watapata bishara ya akhira wanakoelekea. Na haya kwa kuwa Allah ameshayasema, la tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi inabaki kwetu sisi kuweza kuingia katika sifa hii ya takwa. Amma alfaidatu sadisa, Ama faida ya sita katika faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, annajatu minan nar, ni kuokoka kutokana na moto, ni kusalimika na moto. Faqala tabaraka wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kauli hii ya kwamba faida miongoni mwa faida za kumcha Allah ni kusalimika kutokana na moto. Akasema thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu, thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Allah anasema kisha tutawaokoa wale ambao wameamin. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha wale waliojidhulumu nafsi zao kwa kuacha kufanya takwa, tutawaacha wakiwa kama vile mzoga unaoanguka juu. Jithia, watu wa lugha wanasema ni aina fulani ya mkao ambao hakai mkao huo isipokuwa yule mtu ambaye anayeporomoka kutoka sehemu ya juu au kutoka katika mnyama. Ikiwa mtu amefariki akiwa amekaa sehemu ya juu, alafu hakuna sehemu ya kuegemea, namna anavyodondoka pale alipo, shakili ile ndio inaitwa jithia. Kwa hiyo Allah anasema thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao waliokuwa na sifa ya ucha Mungu ya kumwogopa Allah, wakawa wanaogopa kumshirikisha Allah, wanaogopa kumkufuru Allah. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalimu wakiwa katika hali ya kufuru na shirki na kumwasi Allah, watabaki hivyo wakiwa kama vile mzoga au kama vile mtu aliyekufa anayeanguka juu. Watabaki katika ukazi ambao wakidhalili kwa lugha fasaha au lugha ya kimafuhumu kutoka kwenye lugha ya kitafsiri. Maana yake tutawaacha wale waliokuwa madhalim wakiwa katika sura ambayo isiyokuwa nzuri. Hiyo ni faida ya sita katika faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alfaidatu sabia, ama faida ya saba ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, alkhuludu fil janna, ni kukaa milele peponi. Kila mmoja wetu anataraji aweze kupata sifa ya kukaa milele katika pepo. Kwa hiyo sifa hii ya kukaa milele katika pepo ya Allah, basi faida yake inatokana na uchamungu. Yaani hii kukaa milele peponi ni moja kati ya faida za uchamungu. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umetekeleza uwajibu wako mbele za Allah, lakini utapata pia faida ya kukaa milele peponi. Yaqulu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh, fanyeni haraka kuelekea katika kupata msamaha wa Mola wenu na kuipata pepo ambayo upana wake ni ukubwa wa mbingu saba na ardhi saba. Pepo hii anaipata nani? Allah anasema uiddat lilmuttaqin, pepo kama hiyo ameandaliwa wenye sifa ya uchamungu. Amma alfaidatu thaminatu wal akhiratu fi hadha alyawm, ama faida ya nane na ya mwisho katika kutaja faida ndani ya hutuba yetu ya leo, ndugu zangu katika imani, faida hii annajatu minashadaid, faida iliyotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wataipata watu faida ya kukaa milele peponi, lakini faida iliyofuata, faida ya uchamungu ambayo ni faida ya nane, annajatu minashadaid, ni kuweza kusalimika kutokana na magumu yote, kusalimika kutokana na mambo yote mazito mazito. Faqala tabaraka wa taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuelezea ya kwamba miongoni mwa faida za uchamungu ni kusalimika kutokana na mambo magumu magumu duniani na akhira. Faqala fi muhkami kalamihi alazizi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote yule atakayekuwa na mcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umjalia yeye kuwa na matokeo mazuri katika yale yote anayoyatarajia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na pia anamruzuku kutoka katika sehemu asizozitarajia. Wewe unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, utashangaa kuona riziki yako imekuja kwa wepesi. Wakati mwingine anamwagika jasho kutafuta nusu ya riziki ile uliyoipata wewe, lakini wewe kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Unaipata riziki yako kwa wepesi. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi tu ya fawaidi za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeamua kuzitaja leo au kukumbushana katika hutuba yetu ya leo ya siku ya Ijumaa, kwa kuwa tayari tumeshaingia katika ashrul awakhir ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo miongoni mwa khairati kubwa zinazotakiwa katika siku 10 hizi za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, iktharu min taqwallahi tabaraka wa taala, kufanya wingi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaonelea ni vyema pia, pamoja na kwamba tunatambua ya kwamba kumcha Allah ni kutekeleza wajibu wetu mbele ya Allah, lakini ni vyema pia tukajua kuna faida pia za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ala inna awliya Allahi la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.